Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe kwamba ukiona haya mambo sita unafanyiwa kanisani, jua hawakutakii mema na baraka. Ni mtumishi wa Mungu uliye naye kanisani hakutakii mema na hakutakii baraka, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana uabudu, lakini mwisho wa mwisho unakuja kukosa zile baraka za Mungu. Kusoma kitabu cha Mathayo 6 kuanzia mstari wa kwanza, anakwambia angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako na iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana hao hudhani kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji hata kabla ya ninyi kumuomba Baba yenu. Unaona hicho? Nataka kama haya yanatokea kanisani uliko, ndugu yangu, jua hawakutakii mema na baraka kama muumini, bali unakuja kuangamia na kukosa baraka ya Mungu. Kwanza, unapewa cheo kwa sababu ya kipato, uchumi, fedha ulionayo. Ukiona hivyo, ya maana kinachokuja kuonekana ni kwamba kwa sababu ya uchumi wako, basi unapewa majukumu, na ina maana hiyo huwa ni inakuja inakuwa rahisi kuanza kuvimba kichwa, kujiona wewe ndo kila kitu, kujiona wewe ndo una uwezo zaidi ya mtu na kujisifia. Hicho kinaweza kije kikuangamize na ukose kibali mbele ya Mungu. Lakini mbili, unapewa katiba, kiti cha mbele, kisa cheo, utajiri au kazi ulionayo. Uko tayari muda mwingine hata mtumishi wa Mungu mwenyewe kuchukua kiti chake au kuchukua kiti kukuwekea. Ukiona hivyo, sio kusema unachota baraka, bali unazidi kutengenezewa kiti cha moto ambacho ni cha kutukuzwa na wanadamu, lakini mbele ya Mungu unaweza ukose baraka na ukatiliwe mbali. Lakini tatu, unashangaa unanyenyekewa hadi na watumishi wa Mungu na wanakuona kama Mungu, kwa sababu bila msaada wako wanahisi kanisa haliendi wala kazi ya Mungu haitofika kokote. Kwa hiyo inafikia hatua wanakuabudu wewe kama Mungu wao. Ukiona umefika hiyo level, ndugu yangu, kimbia, kwa sababu maisha yoyote ya kuwa hivyo si kwa sababu kwamba utachota baraka, baadaye utajikuta unavimba kiburi, majivuno, ukaidi, mwisho wa mwisho unajiangamiza mwenyewe. Lakini nne, unaona sasa, unaona madhabahu iko chini yako, kisa cheo, kazi, pesa. Ukifika hiyo level ya kuona madhabahu ya Bwana wewe ni kama uko juu yake, uko tayari kuwashurutisha watumishi, uko tayari kuwaendesha watumishi, uko tayari kuwaamulia watumishi, uko tayari kuifanya kazi ya Mungu kama kazi yako na kuamua jinsi unavyohitaji. Ndugu yangu, ukifika hiyo level, jua unaenda kuangamia na kuishia jehanamu ya moto. Lakini tano, unashangaa unajivuna na kuvimba kichwa kwa sababu ya michango na huduma unazozitoa kanisani. Ukifika hiyo level, hiyo ni level mbaya ambayo hautopata wema, bali utazidi kuchota laana na mikosi ambayo itaweza kuandama familia yako na maisha yako. Sita, unapewa kipaumbele na kutamkiwa baraka zaidi ya wengine, eti kwa sababu ya cheo, kazi au kwa sababu ya mchango unaotoa. Ndugu yangu, maisha hapa duniani lazima uwe tayari kuwa mnyenyekevu mbele ya Mungu, bila kujali unatoa vipi, bila kujali unahusika vipi kwenye kazi ya Mungu, na pia kwenye kuhusika usiwe kipaumbele na kimbele.
Mbele, kwa sababu tofauti na hapo itakuwa ni hatari. Toa lakini kwa siri, jenga ufalme wa mbinguni lakini kwa siri. Usitake kupigiwa panda na kuonekana wewe ndo bora, na kwenye sinagogi yote au kwenye kanisa uonekane wewe ndo nyota, ndo kila kitu. Maisha hapa duniani, usipoweza kusoma Biblia na kuielewa vizuri, utakuja ujikute unachota laana badala ya baraka. Ningependa haya mambo yazingatie, jichunguze, jiangalie, jifanyie tathmini, ili baadaye siku ya hukumu usije ukaishia jehanamu na wakati ulifanya kazi ya Mungu. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.